Unaona raha. Mtu anafika kwenye baa, anasema, anakaa kwenye viti virefu vile, anasema nikishakaa hapa mie ujue ndo time sasa. Funga milango yote ya baa, waliobakia ndani wote nalipia mie. Anasema haya, anaitwa fungulia bao, anakunywa ile mbaya, na wale wanakunywa, anasema wote nalipa mie. Na Mwenyezi Mungu naye sasa anasema fadkhuli fi ibadi, ingia sasa kwa waja wangu wale watu wema, na wataambiwa wataona raha raha, ingia kwa waja wangu wema. Wadkhuli jannati, haiwi tu tena kuingia kwenye mkumbo labda kwa waja wema kama mtu alofuata mdundiko, hiyo ni safari ya peponi. Allahumma ja'alna minal faizin. Hiyo ni safari ya peponi. Sio kama leo watu wameingia tu kwenye mkumbo wa Ramadhani wamo tu, lakini kumbe sio wale ambao fadkhuli fi ibadi, hawakuingia bwana na waja bwana, wanaanza kuagizia sikukuu, wanatizama kombe la dunia. Ilipoingia Ramadhani, unaona hao ndo waliovunja jungu hao, wakenda wakamwaga razi pwani, wakawa na vivazi vya ndani, zile suruali za ndani. Sasa tumepata habari kwamba kuna suruali za ndani ambazo zinaitwa andawia za wanawake, ambazo zimeletwa, zimeachwa wazi sehemu ya nyuma, makusudi asipate tabu, hakuna kuivua, ni moja kwa moja kufanywa liwati, moja kwa moja liwati tu, peupe, mambo hadharani. Zipo zinauzwa madukani, usije ukashangaa toka zile kuwa zile zipo za kufunika sehemu ya mbele tu. Sasa zipo utaona sehemu ya mbele, kuna nyingine zimepita na nyuzi tu. Sasa kumekuwa kuna mpango wa kuachwa wazi, zile zimeachwa sasa, pametobolewa hasa kuonyesha kwamba nguo hii usipate tabu, kazi yake maalum ni hii. Tuko wapi? Na watu wanaona kwamba ni maendeleo. Leo unakwenda madukani, watu wanauza nguo mpaka waweke masanamu. Unakwenda sanamu linakutisha, limevalishwa nguo. Tena wengine wamewekwa katika hali ya umbile la wanawake. Mbona hamsemi kama mnakashifiwa? Na matiti yamesimama hivi, hamsemi kama yanakukashifuni yale? Hamuoni kama ule ni udhaifu wa kuweza kuwakashifu wanawake? Matiti yamesimama kama hivi. Kuna vijana wengine hata hawanunui zile nguo, hawana shida nazo. Lakini huenda akapenda akamtizama lile sanamu tu lilivyovaa, basi akakaa hivi akashangaa, anaambia vipi unataka? Anasema anaangalia tu, kumbe anaangalia mwenyewe, anajipa feeling za mashaka. Kaliona sanamu limekiwa limevalishwa nguo. Tunasema wafanyabiashara ni haramu kutumia madude yale, hakuna sababu. Watu wameuza nguo hawakuweka masanamu, haramu kufanya yale. Wamewekwa wanawake na wanaume, mwanamume kavishwa suti, mwanamke katiwa kile kiguo cha ndani tu namna hii, namna hii. Sasa hivi toka yalikuwa na sehemu ya kichwa, sasa hivi wanaenda kufanya ubabaifu, wameyakata sehemu ya kichwa, yamekuwa sehemu hii. Jamani, tunasema lazima tuangalie kitu kiangwa kibaya kibaya, hata kama utachukia, sema na nafsi yako. Sahaba mmoja Saidina Umar radhiallahu anhu anasema, nilikuwa nikizungumza na nafsi yangu kwenye swala za suna, nafsi yangu ikinambia raka mbili zinatosha, anasema naongeza zinakuwa nne. Anamwambia nafsi, koma, mbili hazijatosha, naongeza nne. Jambo la pili ambalo linatia uchungu sasa kwenye nafsi, chungu, nafsi inaumia, haipendi kabisa, haitaki. Ikisikia hayo basi nafsi huwa inapata tabu sana na inaumia. Hakuna jambo jingine isipokuwa mauti. Nafsi inachukia sana, nafsi inaumia kwa mauti, isipokuwa ile ambaye itakayorehemewa, Vile vile japo kama mauti yanauma, lakini nafsi ikirehemewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu hawana hofu ya mauti.